Asifiwe. Karibu ushirikiane nami katika somo hili la viwango vya upako. Tutazame viwango vya upako. Kabla naomba nikufahamishe upako ni nini. Upako ni nguvu au uwezo ambao mtu aliyempokea Yesu Kristo anapewa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Uwezo huu unamsaidia mtu yeye mwenyewe kukua katika imani, lakini cha pili unamsaidia mtu kuzitenda kazi za Mungu. Na njia hii ya upako inatokana, neno hili upako linatokana au kitendo hiki kinatokana na jinsi ambavyo tangu Agano la Kale Mungu anapomuinua mtu kwa jambo fulani alikuwa akitiwa mafuta. Tunaona wafalme mbalimbali ukisoma kwenye Biblia walivyotiwa mafuta, wakapakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi fulani. Mfano mmojawapo ni kutoka Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 6. Tunaona hapa Yehu alipofanywa kuwa mfalme wa Israeli kabla hajawekwa wakfu, kabla Mungu anamtia mafuta. Tunasoma hivi katika Wafalme 9:6, akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yani Israeli. Lakini mambo matatu ya msingi ambayo nataka uyajue kabla sijakueleza hivyo viwango. Jambo la kwanza, kila Mkristo aliyeokoka na kumpokea Yesu Kristo anao upako, anakuwa amepewa upako. Kama tunavyosoma katika Waefeso 4 mstari wa 7 anaposema, lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Tumepewa upako unaotofautiana kama nitakavyokueleza. Lakini jambo la pili la maana sana ulijua ni kwamba Mungu anatarajia ule upako ukue, viwango vyake vikue siku kwa siku, hatua kwa hatua, kila siku, tusibaki katika kiwango kimoja, kama tunavyosoma katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 anaposema, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo anataka tukue. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo ulifahamu ni kwamba kazi ya upako, huu upako unafanya kazi kubwa mbili kwetu. Kazi ya kwanza ni kumkamilisha mtu mwenyewe anayepewa upako, wewe kukukamilisha wewe Mkristo, wewe uliyepewa upako. Lakini kazi ya pili ni kwa ajili ya kuhudumiana, kulijenga kanisa, kuhudumiana sisi kwa sisi. Na kama ambavyo katika Waefeso 4:11 na 12 tunasoma hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi gani? Ni katika mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo ni makusudi mawili ya upako, kukujenga mwenyewe na kwa ajili ya kulijenga kanisa la Bwana. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu kutupatia upako. Sasa hebu tuone viwango vinne vya upako. Tutatazama viwango hivi kutoka kitabu cha Agano la Kale, Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3 mpaka wa 5, lakini pia tutaangalia kutoka, tutahusisha na kitabu cha Agano Jipya. Hebu tusikie kutoka Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3 na wa 4.
Neno la Mungu linasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Kiwango cha kwanza ni kiwango cha viweko vya mguu.
Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti.
Kiwango cha pili ni upako wa magoti.
Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Kiwango cha upako cha tatu Ni upako wa viuno.
Kisha akapima ziraa 1,000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Amen.
Kiwango cha nne na cha mwisho ni kiwango cha upako wa kimataifa. Huu unaitwa upako wa kimataifa, mto usioweza kuvukika, ni maji ya kuogelea. Huo ni upako wa hali ya juu. Sasa hebu tuangalie, tuone uhusiano wa hicho kitabu cha Ezekiel, Agano la Kale, uhusiano na Agano Jipya, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, hebu tusome tuangalie uhusiano wake.
Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Kiwango cha kwanza ambacho Ezekiel anasema kwamba ni kiwango cha viweko vya miguu, ni kupokea nguvu wewe mwenyewe, upako unaokutosha wewe mwenyewe binafsi. Upako wa kukusaidia mwenyewe binafsi. Hebu tusikie kuendelea mbele.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Tunaanza upako wa huduma sasa. Upako wa huduma unaanza Yerusalemu, na Ezekiel anasema kwamba ni upako wa magotini.
Na katika Uyahudi wote na Samaria.
Kiwango cha tatu cha upako ni kiwango cha kuondoka kutoka pale ulipo, upako wa magotini, kutoka Yerusalemu, uondoke kutoka Yerusalemu uende Uyahudi na Samaria, ni kuvuka mipaka ya pale ulipo. Hebu tuendelee.
Na hata mwisho wa nchi. Amen.
Upako wa mwisho wa nchi ndo yule Ezekiel anasema kwamba ukawa ni mto usioweza kuvukika, ni maji ya kuogelea. Huo ni upako wa kimataifa walio nao wahubiri wakubwa kama akina Mwakasege na wahubiri wengi mnaowasikia wakihubiri mataifa na mataifa. Ni upako. Matendo ya Mitume anasema mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dunia. Hizi ndizo aina nne za upako, viwango vinne. Na Mungu nimekuambia pale mwanzo anataka tupande kiwango kimoja mpaka kingine, tupande viwango vya upako. Ndugu yangu mpendwa, umesikia kuhusu upako, upako wa kukutosha wewe ukamilishwe, kama nilivyosoma ule mstari wa pale mwanzo. Bwana anataka tuwe wakamilifu kwake, tufikie cheo cha kimo cha Kristo. Lakini upako wa kuhudumia watu kutoka pale ulipo Yerusalemu, uondoke, upite, uende mipaka, nje ya mipaka yako ya Yerusalemu, Uyahudi na Samaria, uende halafu mpaka miisho ya nchi, kadri Bwana alivyotujalia ile neema, kama niliposoma ile mistari ya kwanza. Wewe una upako gani? Upako ulio nao wewe ni wa kwako tu na kutosha wewe? Lakini ujue kwamba Mungu hajawahi kumpa kitu kwa ajili yake binafsi, ameweka kwa ajili ya kulijenga kanisa. Ukamilike wewe, kisha uwahudumie watu wengine, uwalete watu kwa Yesu. Kwa hiyo wewe uko level ipi? Uko bado kwenye viweko vya miguu, Bwana anataka upande, au uko upako wa magotini, Bwana anataka upande? Kwa sababu kazi aliyotuleta duniani Mungu ni kwa ajili ya kuwahudumia watu, ni huduma. Hatimaye kila mmoja atatoa matunda ya kazi yake siku ile ya mwisho. Upako wako, namna ulivyotendea kazi upako wako, ndivyo vitaamua kwamba wewe uvikwe taji au hustahili kuvikwa taji, au utakuwa sawa na mti ule ambao Yesu alipotembea akaona mkuyu una majani mazuri, akatamani matunda, lakini akakuta hauna matunda. Bwana anataka tumzalie matunda, na tutamzalia Bwana wetu matunda kwa njia ya kuihubiri Injili, kwa njia ya kulifundisha neno lake, na kwa njia ya maisha yetu, ushuhuda wa matendo yetu na maneno yetu. Mpendwa, nina imani unatamani kupokea Roho Mtakatifu na kupokea upako, mafuta ya kumtumikia Bwana. Hebu niombe pamoja nawe na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwamba umetuumba kwa Kwa kusudi lako tuweze kukuishia wewe na kukutumikia. Asante kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu. Naomba umpe neema ya kupokea nguvu yako, aishi kama unavyotaka, na umpe neema ya kupokea upako wa Roho wako Mtakatifu aweze kukutumikia, na mwisho umpe taji ya uzima wa milele, taji isiyoharibika, apate kuishi nawe milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba hivi, amen.
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka